Shoga yangu Binti Msangi,
Halo shoga yangu, niambie.
mambo?
Safi mzima.
Rafiki yangu, sijakuwa na muda,
Shoga yangu mwenyewe nimekumisi kama nini, yaani leo tu nilikuwa nakufikiria.
inabidi tuonane jamani, nina mambo mengi ya kusimulia, yani siwezi kulala.
Jamani mwenyewe nimekumisi, itabidi kwa tufanye tuonane.
Mi niko tu nyumbani nimekaa, wewe uko wapi sasa?
Uko nyumbani? Basi nimejua umeshachoka.
Eh, jamani, natamani tungepata sehemu nzuri tukale biriani.
Jamani mwenyewe nifanye nije huko huko kwako. Tutajua huko huko chakula wako.
Kwa kweli, njoo tuagize biriani shoga yangu, nikupe umbea.
Unaombea tena?
Wewe nakwambia, acha mambo ni mengi.
Eh, hatari shoga yangu, kuna umbea nakuja sasa hivi natafuta begi changu niko hapa.
Aya shoga yangu, basi ngoja niagize biriani. Ukija tu biriani limefika, umbea unaanza.
Asante shoga yangu, sasa hivi najimwagia maji tu nakuja.
Aya shoga yangu, msubiri.
Haya, bye.
Aya.
Tule viazi.
Ah, usivue shoga yangu, usivue.
Kwa nini sivue?
Sijafanya usafi wa aina yoyote.
Tangu asubuhi kufanyaje?
Shoga yangu, nimejikalia hapa nimechoka, sijafanya chochote. Naomba ukae. Naangalia movie toka asubuhi.
Ni huo ubuyu au?
Na ila joto umeliona.
Shida nini? Nimekatiwa umeme na nyie, maji tushazoea.
Mm. TANESCO amekataa umeme shoga yangu.
Uko kwangu nakwambia kila siku ananikatia umeme.
Eh.
Sijui itaisha lini tabu eh.
Tushazoea sisi, tushajua sasa leo anakata, leo anakata. Yaani mpaka ikifika kwa muda kwa unaona sasa hawajakata bado.
Mm. Halo. Ehe, kwa niambia una gani?
Ulungulungu.
Maana hilo ndio kubwa lilonileta.
Mbona najisikia kucheka shoga yangu, mambo ni mengi.
Nipe.
Basi mwana nikwambie.
Mm.
Yule dada pale ofisini, wale ambao walikuja ule mwezi uliopita wako nani ofisi ya masigara.
Sasa mara nyingine pale.
Ndio, sasa yule kaka anaivaa kofia mwalimu.
Ile kama keki. Yule mwembamba mrefu.
Yes.
Mhm, ana nini tena?
Basi shoga yangu.
Ehe.
Ilikuwa na ile tabia yetu tunaangalia naangaliana.
Mhm. Mbona unacheka tena shoga yangu? Unaninyima ubuyu.
Naona aibu, naona aibu.
Eh. Kafanyaje?
Tunaangaliana tunaangaliana. Basi kwa hiyo siku tukaamua kuconcentrate.
Mhm.
Of course alikuwa ananivutia.
Mhm.
So basi nikashangaa hizi like wiki iloisha.
Mhm.
Basi mtongoza.
Eh.
Yes.
Kutongoza.
Na nimemkubali.
Shoga yangu. Hapo umeharibu. Unajua siku nyingi ule kaka. Kweli kabla hajaja Masijara, yule mkaka namjua.
Haumjui pale ofisini?
Si unamjua yule ambaye yuko kule idara ya habari anaitwa ile.
Ehe.
Sasa alipokuja tu kazini, yule mweupe, ehe, alipokuja tu kazini akamtongoza.
Yule mweupe, yule mweupe. Eh. Eh.
Mimi nikasema mbona kaka akamtongoza ile dakika 2 Doina. Ananiambia katongoza yule kaka.
Ametongoza Doina.
Dakika 2 mimi mwenyewe nilitumia message. Nikasema ukweli kashindikana. He, shoga yangu na wewe, alafu umeshamkubali. Ungeuliza. Yule sio mwanaume. Ungeuliza mapema shoga yangu. Yule sio mwanaume. Kwa nini lakini jibu kukuta hivyo?
Mbona anaakti kama yani hata wale watu hana mazoeana nao.
We, tuna wanaume wapole waogope shoga yangu, waogope kabisa. Yule mwanaume ukimwona kama mpole taratibu, lakini hafai.
Nimeamua.
Kila mtu ofisi, si unajua karibu watu wote wanaenda pale Masijara. Sasa kila mtu anafika pale, bora tu ni msichana. Ukipitishana sketi yako pale ndio lazima kutongoza. Shoga yangu, wewe umejichanganya. Yule si mwanaume.
Uzuri hatuja yaani hatujafika mbali, kwa hiyo
Basi hapo hapo mkofika mtakaa, yaani hapo hapo usijichanganye shoga yangu, achana naye, atakupotezea muda, achana naye.
nishachoka.
Shoga yangu mimi nimetoka huko nikajua unaumbea.
Hujaangalia simu yangu hapo hapa, ananitafuta ananiambia unaendeleaje mama, kumbe mshenzi. Hujaangalia simu yangu hapo.
Jua unaumbea wa mama. Nimechukua huko daladala mbio mbio, nikasema pia sifiki. Bolt iko wapi? Shoga yangu niwaiumbea, kumbe umbea kwa yule kaka.
Hapa ananitafuta.
La, ungenidokeza tu.
Si unaona hizi? Si unamwona? Si unaona meseji zake?
Ah, kaka mbaya huyu.
Unaona?
Wewe.
Nimeshachoka. Mtu mpigie huyo wa biriani kwanza.
Shoga yangu wewe achana nayo. Achana nayo. Tafuta tu biriani tule shoga yangu tume mengine.
Yaani uzuri unajua roho hainiumi sana kwa sababu bado hatujafanya vitu vingi, so
Lakini swala la yule mtu achana naye. Ehe. Ah.
Basi at least hivyo.
So, ah, shoga yangu wewe mtafuta biriani.
Lakini tule biriani shoga yangu, yule sio mtu wa kumzungumzia, tupotezee muda kwanza.
Sawa.
Ole, kumbe upo.
Nipo.
Nikajua umeshaenda lunch.
Ah, bado. Kuna kazi namalizia mara moja.
Tu umechelewa.
Si unajua mambo ya ofisi haya.
Eh.
Eh, karibu.
Asante.
Karibu.
Mambo yanaendaje lakini?
Tuendelee. Ah, salama. Si unajua mambo weekend ilikuwa jana, kwa tunaendelea Jumatatu kazini, mambo ni mengi.
Eh. Eh.
Eh.
Aisee, sisi tunaendelea vizuri.
Ndio.
Ah, ila kuna kitu nitaka kukuuliza.
Mm.
Nikasema kuliko kuuliza kwenye simu, bora nije hapa pate ofisini kwako.
Mm. Karibu kae.
Ah, mimi naenda lunch, nimekuja tu kuuliza kitu mara moja. Hivi unamjua Recho?
Ah, niambie.
Huyu Recho yule wa ofisini kwetu kule.
Ndio namfahamu, si yule dada.
Eh, yule dada mnene nene hivi mweusi, unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Ah, yes, jana nilikuwa kwake, kuna maneno akaniambia nikasema, ngoja niende nikazungumze kwanza na Ole.
Mhm.
Ameniambia kwamba unamtaka.
Recho naye kakushirikisha?
Eh? Ah, Recho mimi rafiki yangu, yaani rafiki yangu sana.
Ndio.
Ehe, ndio maana akanishirikisha, lakini mimi nikashangaa. Yaani Ole kweli unamfuata Recho?
Kwa nini?
Unamjua Recho?
Sana. Na kuna tatizo gani?
Mimi Recho ni rafiki yangu sana tangu utoto wetu.
Ala.
Eh, Recho ana wanaume.
Mbona mpole kabisa yule?
Mpole kwa nyinyi msomjua. Yaani Recho tuko sekondari alifukuzwa kwa sababu ya mahusiano. Kazini tunajua kama mmoja mnene mnene hivi anaitwa Gwamaka.
Mm.
Yule ni boyfriend wake tangu tunaanza kazi.
Sasa mbona mimi nimeongea naye kaniambia na mtu?
Lakini hasemi, anakuwa na boyfriend huyu anaacha anakuwa. Yaani mimi kila siku namwambia Recho, achana hiyo tabia. Leo nashangaa wewe tena. Nikasema kwa sababu wewe kakaangu ni mstaarabu, kwa sababu huna mambo hayo, nikufuate nikuambie achana na Recho. Kama kweli unahitaji mwanamke wa future, Recho si kiukweli kabisa kakaangu. Mimi nimekufuata, hatufahamiani sana, lakini kukuambia tu hilo kwamba Recho sio mwanamke kama unahitaji mwanamke wa future.
Eh.
Kiukweli kabisa. Kwa kukusaidia tu, lakini sio kwa ubaya.
Lakini ukimtazama na ukimwona hauwezi kudhania kama ana mambo kama hayo.
Sasa kwa sababu nyinyi hamumjui, mimi rafiki yangu, yaani rafiki yangu tangu utoto wetu. Ndio maana nimekufuata kakaangu nikwambie kwamba jamani, kama ni kwa ajili ya future yule hakufai. Ni hilo tu, lakini usio kumwambia.
Mm. Asiwezi mwambia sasa.
Usio kumwambia.
Unajua tena mimi na wewe bana, siwezi kumwambia. Tunashia mambo mengi. Siwezi mwambia.
Ndio maana nikasema jamani nikutahadharishe, lakini usimwambie. Wewe lichukue tu hilo, kama kuachana naye achana naye tu, mwache na maisha yake. Sawa?
Ah, nashukuru.
Basi ni hilo tu, mimi sikuwa na mengi ya kuja kuzungumza.
Nashukuru sana umenipa taarifa ambazo sikuwepo nazo kabisa.
Fanyie kazi kakaangu.
Nashukuru sana.
Vipi na ile faili langu tayari?
Ile baadaye nitakuja kuchukua.
Baadaye?
Kutoka lunch nitakuja kuchukua.
Ah, basi sawa. Haya.
Nashukuru.
Kwaheri.
Asante.
Kazi njema eh?
Ah, okay.
Haya, bye.
Keshe.
Ah, Leti mambo.
Poa.
Vipi?
Safi.
Baadaye kidogo ile.
Ah, njoo. Njoo.
Vipi?
Salama.
Niambie.
Hatujaonana toka ile juzi.
Sasa kuna haraka kwa sababu naenda hivi mara moja, alafu nikamchukua.
Ah, kabla hujaenda hiyo sehemu shoga yangu, naomba tumalizane hapa hapa. Wewe shoga yangu unanifanyia hivi. Usitaki hata kuongea maneno mengi. Naomba kuuliza wewe.
Kuna nini shoga yangu?
Wewe ndio wakumfuata Ole kuhusu nini?
Ah ah. Ah, mimi nipata kwa mambo yangu tu.
Mm. Mambo yako, mambo ya kumwambia kama unataka mke, Recho sio mke.
Ah ah.
Mm.
Eh.
Shoga yangu unamtaka huyo Ole? Wewe unakwenda kusema nani huko kwa Ole? Cha ajabu zaidi unaongeza uongo eti unamjua toka chekechea.
Eh.
Wewe si nimekupokea juzi na kesho umekuja hapa. Tunajua na mimi toka chekechea yupi?
Mbona kama wewe amekudanganya?
Amenidanganya nini? Hii si sauti yako au sio sauti yako?
Lakini shoga yangu samahani.
Umbea wa shoga yangu, unamtaka Ole?
Wewe ni shoga yangu kweli, umekosea.
Ah, ningekuwa shoga yangu ungempata Ole. Kwa kweli, yani kwanza yani nilishangaa sana.
Samehe shoga yangu.
Kwani mweze kuniambia kwanza uliniambia kijana kumjui. Mara wewe ukamtongoza Doina, hasa ulisema kumjui. Ehe. Kumfuata ofisini, Recho sio mke, kwa hiyo wewe ndo mke shoga yangu.
Yaani mimi kachanganya tu mimi.
Kwa hiyo wewe ndo mke.
Mimi
Haya, olewa.
sikuwa na maana hiyo shoga yangu.
Wewe ni mbea se.
Hapana, shoga yangu usifanye hivyo.